Usibaki kule nyuma, haujaokoka
You are not born again. Or you are born again but you backslid.
ama uliokoka na ukarudi nyuma.
We want to pray for you.
Nataka tukuombee.
Come if you are there.
Kuja kama uko pale, kama uko pale kuja, tunakungoja.
If you are there, come. We are waiting for you. Don't postpone it.
Usiairishe.
Let me tell you, before I pray for them.
Acha nikwambie, kabla sijawaombea,
I used to work with the Kenya Medical Research Institute
alikuwa anafanya kazi na Kenya Medical Research Institute kabla hajakuwa mchungaji.
before I became a pastor. You can sit.
Unaweza kaa.
Before I became a pastor, I worked with Kenya Medical Research Institute.
Kabla sijakuwa mchungaji, nilifanya kazi na Kenya Medical Research Institute, na nilikuwa na mwenzangu tulikuwa tunafanya kazi naye.
And there was a colleague. I used to tell him to be born again.
Nilikuwa nikimwambia kila mara kuokoka,
And every time I told him to get born again,
na kila mara nilipomwambia okoke,
he would tell me he left 6 bottles in the bar, he's going to clear, then he'll come back and get born again.
angeniambia amewacha chupa 6 za bia kule kwa baa, anamaliza kwanza ndiye arudi.
It is a true story.
Ni hadithi ambayo ni kweli.
And every time you tell me, Pastor, I left 6 bottles of beer, I'm going to clear.
Na maana ningemwambia, anasema oh, nimewacha chupa zangu 6 huko kwa baa, lazima nimalize.
Finally, he was shot dead
Hatimaye alipigwa risasi akiwa kwa hiyo baa.
when he was in a bar. The second last World Cup. The second last World Cup.
Ile World Cup ile yenye ilikuweko kabla hii yenye ilifanyika.
Those of you who know history, you may remember there was a man who was shot dead in the night in Kisumu.
Wale ambao mnafuatilia mnaweza kumbuka kuna mtu alipigwa risasi akiwa
He went to clear his 6 bottles. He died before he cleared.
alikuwa ameenda kumalizia zile chupa zake 6.
When he died, the wife looked for me.
Alipokufa, mke wake alimtafuta.
That you know me, I don't go to church. Your friend was not going to church. Hatukuwa watu wa kanisa. Sasa rafiki yako amekufa, sikuje mzike.
Aha. Yeah.
Si nilikubali haraka kwa sababu nilijua naenda kuhubiria agriculture officers. Na wanasayansi wote nilikuwa naenda kuhubiria. Sasa nilipoenda kumzika, kijana yake mmoja akatoa ushuhuda, alikuwa anaimbia wimbo wa Franco. Those are the things they could remember him for, that the father used to play for them music of Franco.
Ngewaimbia muziki ya Franco.
So I'm telling you this story to tell you if you are here
Nawaambia hii hadithi. Kuambia ukiwa hapa na haujaokoka, usiairishe.
and you're not born again, don't postpone. This is your time.
Hii ndio wakati.
Is there anybody else remaining?
Je, kuna mtu mwingine pale amebaki nyuma?
We want to pray for you.
Tunataka tukuombee.
One of the missionaries, come and lead these people in the Lord's Prayer. The team that came from Nairobi,
Mmoja kwa kikundi ambao walitoka Nairobi, mmoja aje awaongoze hao wapendwa katika ombi la toba.
come. Hiyo grace ya kuwaombea watu ambao wameokoka mlibeba, kuja waombea wapendwa. Kuja waombea wapendwa, waongoze in a sinner's prayer.
Ongoze kwa ombi la toba.
Church, let's believe together with them. Hallelujah to the Lamb. Yeah, just stretch forth your hand. This is one of the best moments of this celebration, that we have 4 souls giving their lives to the Lord. Go ahead, my brother.
Nafsi 4 zinampatia maisha Yesu.
Haleluya. Nataka muinue mikono yenu juu. Mmechagua jambo lililo njema. Semeni, Bwana Yesu, twaja mbele zako.
Yesu, tuacha mbele zako kuanzia leo.
Kuanzia leo, andika majina yetu kwenye kitabu cha uzima.
Andika majina yetu katika kitabu cha uzima, futa majina yetu kitabu cha mauti.
Futa majina yetu kwenye kitabu cha mauti. Kuanzia leo tumeokoka.
Kuanzia leo tumeokoka, tufanye wana katika ufalme wako, katika jina la Yesu.
Tufanye wana katika ufalme wako, katika jina la Yesu. Baba, ninaomba kwa ajili ya wapendwa hawa na waleta mbele zako Bwana.
Yes. Yes, Lord.
Wamekiri ya kwamba wametoka kwa vifungo vya dhambi.
Yes, Lord.
Shetani alikuwa amewafunga kwa muda, lakini kuanzia leo Bwana, wamefanyika wana katika ufalme wako. Wamefanyika wana katika ufalme wako. Baba, tunaondoa kila kifungo katika maisha yao. Tunaharibu kila madhabahu ya kale ya babu zao, madhabahu ya laana ya kuishi kwa dhambi, nguvu zote za giza ambazo zilikuwa zimewafunga, wataitwa wabarikiwa Bwana. Baba, mfalme wa ajabu, kuanzia leo tunawaleta mbele zako.
Yes, Lord. Ndio Bwana.
Watatumika kwenye madhabahu haya, watatumika kwenye madhabahu haya.
Ndio Bwana.
Wengi wao watakuwa wahubiri, watakuwa waimbaji, wataombea watu, watapona.
Oh God. Yes.
Kwa Leo Bwana uzidi kuwainua katika jina la Yesu tunaomba na kuamini.
Oh Lord. Hallelujah.
Asante, pigia Bwana makofi.
Amen. Amen.
Asante, asante, asante sana.
Amen. Go ahead and congratulate them. My brother. Wait. Go ahead and congratulate them for giving their lives to the Lord.
Congratulate them.
Go
Wape
Haleluya,
ahead.
pongezi, wape pongezi.
Amen.
haleluya.
Wape
Pigeni,
Amen.
pongezi.
Amen.
mmefanya jambo lililo njema, mmechagua kifungo kilicho njema.
Amen. Yes.
Haleluya, situwapigie makofi jamani.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Nimekumbuka Bishop, nimekumbuka hizi sura tukifanya huduma juzi, tuliwaombea wakaokoka, lakini wamekuja kwa madhabahu, walisema watakuja na wamekuja.
Amen. Amen.
Amen.
Asante sana.
Asante sana.
Glory to Jesus.
Thank you for coming.
Amen.
Thank you for coming.
Amen. Asante kwa kukuja.
Thank you for coming.
Asante sana kwa kukuja.
Four things will keep you from backsliding.
Vitu vinne vitawazuia kurudi nyuma.
Number one, penda ushirika.
Ya kwanza ni uende kwa ushirika.
Kuja church. Number two, ambia marafiki zako wote umeokoka.
La pili,
Ha? Kuanzia hapa, tuma text, nimeokoka, nimeokoka. Number three, soma Biblia. Soma Biblia kila wakati. Man shall not live by bread alone, but by every word that proceeds from the mouth of God. Like new spiritual babies. Yes, long for the sincere milk of the word. Soma neno. Soma neno. Kama una Biblia, ongea na mchungaji, mwambie sina Biblia, natamani kuwa na Biblia, ama ongea na wageni kutoka Nairobi. Yes, Biblia inaweza patikana. Number 4, prayer. Pray in the morning, pray in the afternoon, pray in the evening. Those four things ukishika hauta backslide. All of us, pray, attend fellowship, share your testimony, read the word. Si Bwana wabariki. Basi sikuja pokea watu wako. Kuja pokea watu wako.
Glory to Jesus. Glory to Jesus. Glory to Jesus.
Amen. I will pray and I hand over to the pastor.
Taomba kisha peane kwa mchungaji.
Si ndio? Lord, we thank you for the mission week.
Bwana, tunakushukuru kwa juma la huduma hii.
Thank you for all who contributed to the success of this week.
Asante kwa kila mmoja aliyechangia kwa ufanisi wa kazi hii.
Thank you for the missionaries who came to stand with us all the way from Nairobi.
Asante kwa wahudumu wote ambao walikuja toka Nairobi.
Bless these dear people.
Bwana, ukawabariki hawa wapendwa, ukalinde maisha yao,
Protect their lives. Be gracious to them.
ukaachilie neema juu yao, wape rehema za safari,
Grant them journey mercies and use them more and more, O God.
ukaongoze na kuwawezesha zaidi na zaidi. Bwana,
We thank you for your grace at work in their lives.
tunakushukuru kwa ajili ya neema inayofanya kazi maishani mwao.
We thank you for the members of this church.
Nakushukuru kwa ajili ya ushirika wa kanisa hili.
We bless every one of them.
Tunawabariki kila mmoja wao.
Lord, we pray that this church will continue to grow numerically,
Baba, tunaomba kwamba hili kanisa litaendelea kukua katika kuongezeka idadi na hata kiroho na hata kiuchumi na katika mahusiano,
spiritually, economically, and socially, that this will be a church of choice in this community.
kwamba kutakuwa na kanisa la chaguo mahali hapa.
Bless the leadership.
Ubariki uongozi ambapo wanafanya kazi, waweke pamoja na ukawatumie kwa utukufu wa jina lako.
Preserve them. Put them together and use them for the glory of your name. We thank you, Lord, for our visitors, neighbors, and those who came to join us in the celebration.
Tunakushukuru Bwana kwa ajili ya wageni wetu, majirani wote ambao wamekuja kuungana nasi kwa sherehe hii.
Bless their lives.
Bariki maisha yao, acha nguvu ya ufufuo ikaendelee kufanya kazi ndani mwao.
Let resurrection power continue to be at work in their lives. In Jesus' precious name we pray.
Kwa jina la Yesu la dhamana tunaomba.
Amen. Somebody say amen.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
See the Lord bless you people.
Bwana wabariki.
See the Lord keep you people.
Bwana akawalinda, akawahifadhi.
See the Lord be gracious to you people.
Bwana akawape neema.
And may the Lord keep you from the evil one.
Bwana akawaepushe na wabaya.
And cause you to walk in the power of the resurrection.
Bwana akawasababishe kutembea kwa nguvu za ufufuo, na mkaone wema wa Bwana na fadhili zake siku zote za maisha yenu, na mkadumu uweponi mwa Bwana.
And may you see goodness and mercy all the days of your life. And may you dwell in the presence of the Lord forever and ever.
Mwambie jirani, kwa jina la Yesu, amen.
Amen. Thank you, Reverend Tim. Well, let's welcome Reverend Tim back.
Amen. Wabariki, karibu sana kasisi.
Let's receive Reverend. Come on, receive the pastor back.
Okay.
Receive the pastor back. Come on.
Shangwe, vifijo na nderemo.
The Bible says, give honor to Be excited about your pastor.
Patie heshima yule ambaye anafaa kupewa heshima.
When you give honor, you receive honor.
Mnapopea heshima mnaheshimika, au mnaheshimishwa.
Let us learn from Christians from Nigeria and West Africa.
Wacha tujifundishe kwa Wakristo watokao kule Nigeria.
They honor their servants of God.
Wanaheshimu watumishi wao wa Mungu.
Here we just take them for granted.
Hapa tunawachukulia tu juu juu.
So I say, receive your pastor back.
Nilisema mpokeeni mchungaji.
Amen. Tuketi kwa muda ambao umesalia. Tunaenda vizuri, tunaenda vizuri sana. Amen. Kuna vitu viwili nataka nivifanye, vitu viwili. My regional overseer, vile niliwaambia kwamba ako njiani, anaweza kuwa anafika anytime from now. Ako njiani, anaweza kuwa anafika anytime from now. So akifika kama bado naongoza, nitamleta akaweze kuwasalimu. Na kisha tutakuwa tunaendelea vizuri. Amen. Nimeshukuru Mungu kwamba umekuja. Nimeshukuru Mungu kwamba umesherekea pamoja na mimi na kulipokea hilo neno la Bwana. Kuna vitu viwili niruhusu nifanye, kisha nitamleta mama wa nyumba atachukulia pale na atatuelekeza na kuleta watu ambao watakaofuata, na tutakuwa tunamaliza na Mungu atakuwa anatubarikia sisi wote pamoja. Amen.